Mahakama ya Juu Marekani imemaliza sera ya miongo mingi ya kuruhusu suala la rangi katika kujiunga na elimu ya juu na vyuo vikuu, hatua ambayo ilipigiwa kura 6-3 jana Alhamisi. Katika kesi iliyowasilishwa na kundi la Students for Fair Admissions wakilishutumu chuo kikuu cha Harvard na chuo kikuu cha North Carolina Chapel Hill kwa kuwabagua wanafunzi kulingana na rangi zao. Rais Joe Biden alisema uamuzi huo usibadili lengo la usawa katika elimu ya juu.
They should not abandon. Let me say this again.
Wasiachane na nia yao ya dhati kuhakikisha taasisi za wanafunzi zina watu mchanganyiko na ujuzi ambao unaionyesha Marekani kwa ujumla wake.
Consideration as a new standard.
Lakini kwa watetezi wengi, baadhi ambao wanasema walihusika moja kwa moja na hatua hii, uamuzi huu ni jambo jema.
The color of your skin should have
Rangi ya ngozi yako isihusike katika lolote hilo. Kwa hivyo kama vyuo vitaendelea kukagua maombi ya wanafunzi kulingana na rangi zao, tutakuwa sio tu nchi ya ubaguzi, bali tutakuwa nchi yenye kufanya maamuzi kwa upendeleo.
Hatua ya uthibitisho sera ya kuangalia rangi na asili ya wanafunzi wanaoomba kuingia katika vyuo vya elimu ya juu imekuwepo tangu miaka 1960. Lengo lilikuwa kuboresha nafasi kwa wanafunzi wanaotuma maombi ambao rangi au asili yao imewaacha na fursa chache za kupata elimu nzuri. Wachambuzi wameiambia VOA kwa uamuzi utakuwa na matokeo ya haraka sana.
We can expect to see about a 10%.
Tunaweza kutarajia kuona kushuka kwa kiasi cha asilimia 10 ya uandikishaji wa watu weusi na Wahispania katika taasisi maalum za juu humo nchini.
They're engaging in sort of a competitive application.
Katika maoni ya wengi, Jaji Mkuu John Roberts alisema kuondoa ubaguzi wa rangi kuna maana ya kuondoa yote hayo. Mfuasi wa maamuzi ya mahakama ya juu Jesse Park anaelezea zaidi.
It's a fair outcome.
Ni matokeo ya haki kuangalia swala kwa usawa kwa kila mwanafunzi bila kujali rangi ya mtu.
Consideration for every student regardless of race.
Lakini majaji watatu kutoka kundi la walio wachache alisema maombi kulingana na rangi huenda ataongeza ukosefu wa usawa. Mhitimu mmoja wa chuo kikuu cha Harvard alitoa ushuhuda kwa mahakama ya juu kwamba suala la rangi haliwezi kuondolewa kutoka kwa maisha ya wanafunzi aliyopitia.
I would not have been able.
Nisingekuwa na uwezo wa kueleza hadithi yangu yote kuhusu mimi bila ya kuweka dhana ya rangi na asili. Kwa kuwa mimi ni Mmarekani mwenye asili ya Kichina, nadhani hilo ni muhimu katika sehemu ya hadithi yangu.
An important part of my story.
Juni mwaka 2023, ukusanyaji maoni uliofanywa na Yahoo News YouGov ulibaini kuwa kati ya asilimia 41 wa Marekani waliofanyiwa utafiti walisema wanaunga mkono sera isiyoangalia rangi katika kutuma maombi kwenye vyuo vya elimu ya juu. Khadija Riyami, VOA, Washington.